Hii mambo itaenda mpaka itakuwa mambo ya kifo.
Navakholo Member of Parliament Emmanuel Wangwe has lauded President William Ruto for appointing a 5-member committee to oversee the implementation of the ODM-UDA 10-point agenda. Now speaking at Budonga Primary School, Wangwe said the committee's recommendations will help ease political tensions in the country and address key national challenges highlighted in the NADCO report. He has urged the Agnes Zani-led team to give priority to pressing issues affecting Kenyans, especially youth unemployment, which he noted has fueled a series of nationwide protests.
Popote ngoma zinalia. Ewangwe.
Kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto na Baba Raila Amolo Odinga jana wamefanya jambo mzuri, jambo ambalo linaenda kusaidia Wakenya kujibu mambo 10 ambayo yalikuwa katika mkataba wao. Walitia sahihi mkataba wa kuweka government, broad-based government kupitia kwa points zao 10 na NADCO report ambayo iko katika bunge. Jana tumeona wamemteua daktari former senator Dr. Agnes Zani, mama ambaye tulifanya naye kazi muhula uliopita na muelewa, alikuwa mama wa bidii, ni msomi, ana represent wa mama Kenya mzima. Mimi nataka kuambia viongozi wetu, Rais na Baba Raila Amolo Odinga, kwamba mimi kama mbunge wa Navakholo naunga mkono kikamilifu yeye kuweza kupatia Daktari Agnes Zani nafasi ya kukuwa chairperson wa hiyo committee ya implementation ya hiyo kamati yake, ili Wakenya wanazungumzia katika hiyo kamati mambo ya youth kunyanyaswa, mambo ya assembly ya umma, right to assembly, mambo ya devolution ambayo inaleta pesa mashinani. We now want them to come wapige msasa hiyo maneno, waweze kutuambia implementation ya hiyo mambo inaenda namna gani.
On that note, allow us to pay some bills. We'll be back with more news updates.